Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Karibu niweze kukupasha, nikupakulie na kukuelezea yale yote ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. La msingi ambalo ninakuomba, tafadhali piga subscription, turn on notification bell, yani ubonyeze kengele, manake utakuwa unapitwa na mengi sana endapo utaendelea kunitazama na hautaweza kupiga subscription, kwa sababu hautakuwa notified, hautaweza kujulishwa kwamba nimeweza kupakia video. Karibu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutisha utawala wa Rais Ruto uweze kumkamata kipindi ambapo anazidi kuyatetea yale madai ambayo aliweza kuyatoa Marekani kuhusu William Ruto kupatana na kikosi cha Al-Shabaab. Former Deputy President Rigathi Gachagua has dared President William Ruto's government to arrest him even as he defended his utterances in the United States of America, from where he returned to Kenya after a 6-week tour. Gachagua anasema kwamba hajaweza kuvunja sheria yoyote. Hata hivyo, ameweza kusalia kutoomba msamaha na kuweza kuyatupilia mbali madai yake Kipchumba Murkomen, ambaye aliweza kumwambia kwamba aweze kuandikisha taarifa kuhusiana na madai aliyoweza kuyatoa Marekani kwamba William Ruto alipatana na viongozi watatu wa Al-Shabaab. Unajua Murkomen alikuwa amemtisha, oh, atamkamata, oh, atamkamata. Gachagua akamwambia kwamba nikirudi nchini Kenya nitawaambia. Akaweza kuambia kwamba atapanda ndege ya moja kwa moja kutoka Marekani na ishuke JKIA. So akagundua serikali inataka kumkamata, akatwist usafiri wake, yani akabadilisha safari yake. So akachanganya serikali na serikali sasa haikujua jinsi ambavyo alikuwa anasafiri, na ndiposa walipoweza kujaribu kumkamata mashabiki za Rigathi Gachagua ama mashabiki wa Rigathi Gachagua wakazidi nguvu serikali, kwa sababu serikali haikujua jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anasafiri. Kama wangejua ndege ambayo alikuwa amepanda wangemkamata. Sasa Gachagua akaweza kuwachanganya. Gachagua aliweza kuzungumza hivi: I promoted the beauty of my motherland in Kenya. I told all who gave me their ear that this is a great country full of opportunities, but being taken down to drain by the excessive regime of President William Ruto. I told all that the problem is not Kenya but Ruto. Where is the lie in that? Yaani Gachagua anasema hivi, niliweza kuuza Kenya upande wa Marekani, nikaweza kuambia Wakenya kwamba taifa letu la Kenya ndilo nzuri. Nikaweza kuambia wawekezaji wa Marekani kwamba taifa letu ndilo nzuri kwa kuweza kufungua biashara. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ila akawaambia tatizo ni William Ruto ambaye anarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Akauliza hivi, sasa shida iko wapi nikisema ukweli kwamba William Ruto ndiye shida? So maneno hayo Gachagua alikuwa anayazungumza huku akimwambia Kipchumba Murkomen na William Ruto, wao kama ni wanaume waende wamkamate kutoka Wamunyoro. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Gachagua ambaye alikuwa ameondolewa mamlakani Oktoba 2024 baada ya kuweza kukosana na William Samoei Arap Ruto, aliweza kusisitiza kwamba ataendelea kusema ukweli na aliweza kuyasema maneno ya ukweli peke yake upande wa Marekani. Anielewa? Gachagua anasema kwamba yeye hakuweza kudanganya bali aliweza kuyasema maneno ya ukweli peke yake Marekani. Nikimnukuu kwa sababu alikuwa anafanyiwa mahojiano na kituo cha Kameme. Maneno yale ya Rigathi Gachagua yameweza kubadilishwa kuelekea kwa kimombo. So nikimnukuu Gachagua aliweza kusema kwamba when my audiences asked me what exactly is wrong with President Ruto's rule, I responded that it abducts and murders our children. I said the regime overtaxes Kenyans, is corrupt, has disorganized health and education models, uses goons to police politics, and is full of will dealers. Nasikia Gachagua jinsi ambavyo ameweza kusema. Anasema hivi, kipindi ambapo wale ambao walikuwa wananisikiliza Marekani kwenye ile mikutano ambayo nilikuwa nafanya, walipoweza kuniuliza ubaya wa serikali ya William Ruto, kwa sababu alikuwa anawaeleza kwamba William Ruto serikali yake si mzuri. Wakenya wakaweza kumuuliza, okay, tueleze ubaya wa William Ruto. Akasema kwamba niliwaambia serikali ya William Ruto inawateka nyara wananchi, inawaua watoto wa Wakenya, inaweza ama imeweza kuongezea Wakenya ushuru, ni serikali fisadi, imeweza kuharibu kitu ambacho kinaitwa sekta ya elimu na sekta ya afya katika taifa letu la Kenya. Na ni serikali ambayo ni ya deals peke yake. Yaani usipokuwa unajulikana hauwezi ukapewa zabuni. Gachagua unajua anasema aje? Yale maneno ambayo aliweza kuyasema Marekani ni ya ukweli. He reiterated his comments that he was ready to present evidence to the US Congress following the Senate Foreign Relations Committee chairman's proposal to review Kenya's designation as major non-NATO ally. Anasema kwamba yeye yuko tayari, yuko ange, yuko ready kuweza kupeana ushahidi kuelekea Marekani. Naomba uweze kunisikiliza. Sio kupeana ushahidi hapa nchini Kenya, sio kupeana ushahidi kwa maafisa wa polisi wa Kenya. Gachagua anasema kwamba haamini maafisa wa polisi wa Kenya kwa sababu ni wendani wake William Ruto, ila yuko tayari kupeana, na aliweza kusema kwamba anashikilia maneno yake kwamba yuko tayari kupeana ushahidi kuelekea upande wa Marekani kuhusiana na kwamba William Ruto aliweza kupatana na Al-Shabaab. William Ruto anauza silaha hatari za mapigano kuelekea kwa taifa la Sudani, na William Ruto aliweza kushiriki kuwaua vijana wa Gen Z, kwa sababu anasema kwamba without specifying, Mr. Gachagua said he is committed to partner with all who see the urgency of calling out Nairobi for being home to a global security. When the American Congress said it had an interest in knowing if Nairobi murders and abducts children, cooperates with warlords in Sudan, or collaborates with terrorists, I responded that I had insider information that could help in getting cooperate fully with any genuine and credible investigation by anyone. Yaani kipindi ambapo Marekani ilisema kwamba inataka kuchunguza utawala wa William Ruto, yeye anasema kwamba aliwaambia yuko tayari kupeana ushahidi kwamba William Ruto anafanya ama anashiriki mikutano na kikundi cha Al-Shabaab, na William Ruto anauza silaha za mapigano kuelekea kwa taifa la Sudani, na William Ruto Aliweza kushiriki kwenye mapiga ama kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. Hayo ni mazungumzo alikuwa anafanya na kituo cha Kameme. Uliza msikilizaji yeyote mwenye anaelewa lugha ya mlima, atakueleza ukweli kwamba Ezra haudanganyi, Ezra hauongezi chochote, Ezra hauondoi chochote, bali unasema ukweli, kwa sababu anasema kwamba uongozi wa William Ruto umekuwa mbaya tangia 2022 ulipoweza kuchukua uongozi, mpaka sometimes huwa anashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kuondolewa kwenye hii serikali ya William Ruto. Yaani imekaa mbaya serikali hii, serikali hii inafanya mabaya mpaka sometimes anashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuondolewa mamlakani. Hey! Wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, umewahi unda urafiki na mtu? Umewahi kuwa rafiki ya mtu mkafika mkokosana, mpaka wakati mwingine mtu akikuuliza kuhusiana na rafiki yako mpaka unasema hey, sometimes nashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kukosana na yule mtu kwa sababu yule mtu ni mbaya. Sasa huyo ni Rigathi Gachagua anasema kwamba anashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuondolewa kwenye hii serikali. Kwani serikali ilikuwa imekaa mbaya vipi? Anasema kwamba today I thank God for the blessing of that impeachment. At first I suffered believing God had forsaken me. Today I know better and I'm sorry for questioning God's ways. My stature has grown to levels I could not have. Anasema kwamba hii leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ule mswada wa kuniondoa mamlakani ambao uliweza kuniondoa mamlakani. Mwanzo niliweza kumuuliza Mwenyezi Mungu, mbona mimi umeweza kunisahau? Mbona umeweza kunisahau kwamba yani tunatafuta serikali miaka miwili tena naondolewa mamlakani? Lakini anasema kwamba baadaye ameweza kugundua kwamba ile serikali ilikuwa mbaya, ni serikali ya kuwaua wananchi, ni serikali ya kupiga madeals, ni serikali ya corruption. Mpaka wakati mwingine huwa anamwambia Mwenyezi Mungu pole kwa kuweza kukuuliza maswali eti ni kwa sababu gani ulikuwa umenisahau. Anauliza hivi, ni nani ambaye angejua Gachagua angejulikana Kenya mzima? Wote kwa wale ambao wanampenda na wale ambao wanamchukia. Anauliza hivyo, nani angemjua Gachagua Kenya mzima? Kwa sababu kuna wale ambao wanampenda na kuna wale ambao wanamchukia. So wale ambao wanamchukia wanamjua, na wale ambao wanampenda Gachagua wanamjua. Wale ambao wanamchukia Gachagua wanamjua, na wale ambao wanampenda Gachagua wanamjua. So anauliza hivi, ni nani ambaye angejua kwamba Gachagua angejulikana Kenya mzima? So baada ya kuweza kumwambia William Ruto, kama mnaona niliweza kufanya mbaya, kuweza kusema kwamba niko tayari kupeana ushahidi kuelekea Marekani, njoo mnikamate. Gachagua amesema kwamba sasa hivi kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba chama chake cha DCP kinashinda katika uchaguzi ambao umeweza uchaguzi wa mwezi wa 11. Kuna uchaguzi mdogo ambao utafanyika hapa nchini Kenya. So amesema kwamba kazi yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba chama cha DCP kitaibuka washindi, na vile vile kazi yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba ana unite mrengo wa upinzani ili kuweza kuhakikisha kwamba unaondoa serikali hii ya kuwaua wananchi, extrajudicial killings, enforced disappearances and persecutions ambayo imeweza kujengwa. Yani anasema hivi, kazi yake kubwa ni kuweza kuorganize opposition, kumuondoa William Ruto mamlakani kwa sababu yeye ni muuaji. Kazi yake yeye, kwa sababu yeye ni mtekaji nyara, na aweza kuhakikisha kwamba chama chake cha DCP kinafanya nini? Kinashinda kwenye uchaguzi. So nikimalizia, Mr. Gachagua ameweza kuanzisha mbinu ili kuweza kuhakikisha kwamba anasafisha jina lake, kwa sababu Gachagua anaeleza kwamba serikali imeweza kuinvest mamilioni ya pesa ili bloggers waweze kumchafulia jina kwenye mitandao ya kijamii. Anaeleza kwamba sasa hivi anataka kucoordinate Na mrengo wa upinzani aanze kupiga simu kuelekea kwa radio stations za kilugha ili kuweza kujieleza. Kama viongozi wa opposition wanatoka upande wa Rift Valley, atakuwa anapiga kuelekea Chamge, kuelekea Kass FM, kuelekea Nenyon TV ili kuweza kueleza ni kitu gani ambacho kinafanya serikali kuweza kumchukia. Kama ni akina Matiang'i wanamsaidia, atapiga simu kuelekea Egesa Mito FM, atakuwa anapiga simu kuelekea Kisii FM na stesheni mbalimbali kama vile Saito FM ili kuweza kuhakikisha kwamba anawaeleza ni kwa nini serikali inamchukia na ni kwa nini serikali imeweza kuamua kulichafua jina lake. So sasa hivi Gachagua anawaambia kwamba nimerudi nchini, niko nchini Kenya na siendi mahali popote. Kama nyinyi ni wanaume, njoo mnikamate. Kama niliweza kukosea kuweza kuambia Marekani kwamba yeye yupo tayari kupeana ushahidi. Gachagua anawaambia hivi, njoo mnikamate kama mnaona nilifanya baya. Na mimi nakuuliza mpenzi mtazamaji, je, unaona hii serikali ya William Ruto inaweza ikamkamata Rigathi Gachagua jinsi ambavyo Gachagua ameweza kuwaambia kwamba njoo mnikamate? Mnaona hii serikali inaweza ikamkamata kweli? Kulingana na mimi, endapo watamkamata Gachagua, watakuwa wamepromote siasa zake, watakuwa wamefanya Wakenya wamemjua. Juzi wameweza kumuuza for free, wameweza kucampaign for free, wale ambao hawakukuwa wanajua Gachagua wakaweza kumjua. So kama tena wanataka kuweza kumpromote Gachagua kisiasa zake ziweze kujulikana, mpaka Wakenya wengine wenye hawampendi Rigathi Gachagua waanze kujiuliza maswali, mbona serikali inataka kumkamata? Wao wacha wamkamate, watakuwa wamemsaidia kuweza kujenga siasa zake, watakuwa wameweza kumsaidia kuweza kueleza Wakenya ubaya wa William Ruto. Je, unaona William Ruto na serikali yake wanaweza kujaribu kweli wamkamate Gachagua jinsi ambavyo Gachagua ameweza kuwakaribisha kwamba waweze kumkamata kama wanaona wao ni wanaume? Sema nasi, Mwenyezi Mungu akubariki, tupatane kwa kanda ijayo. Asante sana kwa support yako.